Ajili yako Hakuna jaribu lisilokuwa na mulango, amekutengenezea njia ya kutokea leo.
Bila kuchelewa, ninamkaribisha jukwaani au madhabahuni hapa mtumishi wa Mungu Askofu Robert Raphael aseme nasi neno Bwana alilomtuma.
Hakuna jaribu lisilokuwa na mulango, amekutengenezea njia ya kutokea leo.
Makofi jamani, makofi. Makofi na vigelegele. Ukiwa umekaa hapo hapo, ukiwa umekaa. Makofi, makofi, makofi.
Najua
Mtumishi wa Bwana anaingia sasa. Umpeleka ganya Roho Mtakatifu.
Kiamini Baba atatenda leo.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu
Jiweke tayari kupokea sasa, jiweke tayari kupokea.
tengeneza,
Yeteka teke, yeteka teke.
yeah.
Kama hajakaribu kutangaza.
Alitengeneza kwa Israeli
Ni kama kilomita 1300 kutoka Capital City Dar es Salaam.
ndoa yako.
Kwa hiyo tuko Bukoba, inaitwa Kemondo, vijijini kabisa. Kwa hiyo hata mtandao wakati mwingine ni changamoto, lakini tuko live hapa. Tunapatikana kwa YouTube, unaandika Robert TV Tanzania. Ili linalotukia hapa utaliona ukiwa Songwe, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa China ama ukiwa United States. Kile kinachoendelea hata sasa ukiwa na TV yako ya smartphone unaweza ukatazama sasa. Amen. Kwa hiyo watu walikuwa wameingia hapa. Sikiliza hapa nikusomee kidogo tu. Tunao watu kadha wa kadha: Imani Keula kutoka Dar es Salaam, Tulivu kutoka wapi, Edwin Manoti kutoka Karagwe, Fidelis Kasiga kutoka Karagwe, Emedius Elieza kutoka Dar es Salaam, Olivia kutoka Australia. Tunaye pia Mtatina kutoka Mtwara. Tunaye pia Buyambinubi kutoka Norway. Tunaye Maua Akenga kutoka USA, United States of America, na tunaye Dorcas Tumbo kutoka wapi sijui, lakini wote hawa tulikuwa live hapa muda uliopita. Kwa hiyo tukiwa hapa tuko kimataifa. Amen. Na hilo jambo la kwanza kulifahamu. Lakini jambo la pili, nimekuja hapa kukuombea. Hakuna maji, hakuna mafuta. Kazi ambayo Yesu amenituma ni kutangaza ufalme wa Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Kazi ambayo Bwana ametutuma, ambayo imetuleta Kemondo, kuwatangazia habari njema kwamba yuko Yesu aliyesulubiwa, ambaye amekufa msalabani kwa ajili yetu, ambaye amekwenda mbinguni, lakini atarudi tena kuchukua kanisa lake. Wale ambao tunataka kwenda mbinguni, tuache dhambi tumfate. Amen. Ndio kubwa lililotuleta kuwaambia watu ufalme wa Mungu umefanya nini? Mshike jirani yako, mwambie ufalme nyingine zinapita, wa Mungu karibu unachukua nafasi. Falme nyingi karibu zinapita sasa. Uliobaki tunaosubiri ni ufalme mmoja tu wa Mungu. Kwa hiyo kwa nini usio na nafasi huko? Mshike mkono jirani yako muulize, kuna kiti chako huko kwenye ufalme ujao? Anasemaje? Mshike tena muulize, na ugoro wako huo? Aha.
Sasa ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo hebu nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wanataka kupona. Sikiliza. Unataka kupona. Unaweza kuwa na ukimwi, unaweza kuwa na kansa, unaweza kuwa una mateso kwenye familia yako. Maybe una mtoto au unatafuta wa kiume au unatafuta wa kike. Unaweza kuwa na matatizo ya biashara zako haziendi, zimefungwa, mambo yako yamefungwa, tumbo lako limefungwa, biashara zako haziendi, ndoa yako imefungwa, kile unaolifanya ufanikiwe. Na umesikia kwa redio watu wanashuhudia wanavyopona. Ni kweli watu wanapona. Nataka na wewe leo ukiviwanja vya Kemondo hii upone hapa. Hatukuleta hadithi, tumemleta Yesu mponyaji. Utapona ukimwi kabisa. Utapona corona kabisa. Utapona kansa kabisa. Baada ya maombi ya leo, tumbo lako kama alizai, nenda kaandike tarehe ya leo, utazaa mtoto wa kiume. Kama darasani haufanyi vizuri, baada ya maombi ya leo, darasani kama unasoma shule hii, utafanikiwa na kupasua katika jina la Yesu. Kama una mateso, ukilisikia neno nitakalokuambia ukalielewa, basi leo ni siku yako ya kihistoria kabisa kabisa. Hutakaa usahau, na wewe ndio utakaye kuwa unapiga kelele na kuombea, jamani, mtumishi yule Bishop Robert akiomba unapokea kweli. Hatuna maji hapa, hatuna gari la maji wala hatuna mafuta, sina cheni, sina pete, nina jina la Yesu. Na sitakugusa, nitakuombea huko uliko, ulema wako utatupa magongo na kutembea. Lakini nisikilize. Nisikilize. Kama tuna mtu hapa labda mchawi, hakuna mchawi akaja kunisaidia kuhubiri hapa? Hatuwezi kumpata mchawi mmoja akaja hapa. Mshike jirani yako mgambili wa mkazi na uzoka na uroga iwe. Na inaonekana mama ni mchawi. Hebu sikiliza, hakuna mtu anaweza kujitokeza hapa tukahubiri wote. Basi ngoja nimchukue mtu wa mfano kama mchawi, tuone nani. Hakuna mchawi kunyuma huko. Hebu njoo sign it. Sasa fikiria mama, tunaassume tu, tunachukulia ni mchawi, sawa? Labda ameshindikana kwenye kijiji. Anaruka ziwani usiku, anaruka kwa vijiji vyote vya Kemondo. Amen. Anafungua nyumba zetu, na turaza kubi. Amen. Sasa anataka kuchomwa moto na wanakijiji wamemgundua kwamba huyu mama ni mchawi. Kwa hiyo kijiji hakimtaki, kinataka kumchoma moto. Sasa amesikia mkutano kama huu, amekimbia, anataka aombewe ili asichomwe moto. Kwa hiyo amekuja kuombewa asichomwe moto ili Yesu amuokoe. Sasa sisi nyinyi mnaonitazama, ili huyu mama tumuombee, mnataka afanye nini? Aache nini? Aache nini? Hamtaki kumchoma, mnachotaka yeye ni kufanya nini? Ila kama hataki kuacha uchawi, basi tunamchoma hapa. Lakini lengo la watu hawataki kumuua huyu. Kuua kuna kuja kama adhabu mbadala baada ya kukataa, baada ya kushindikana katika hali ya uchawi. Ni kweli? Lakini mkimwambia acha uchawi, kweli akakabidhi matunguli yake, akakabidhi mikoba yake, enshao zona zitekao, mnamwambia basi twakuganyira, tumekusamee. Ni kweli? Haha. Asante mama. Kwa hiyo na Mungu naye hataki kutupeleka sisi motoni. Amen. Hataki tuendelee na maradhi na magonjwa tulio nayo. Hataki kabisa. Anachotaka tuje tutubu ili atuokoe, ili atuponye. Amen.
Lakini kama huyu mama aliyetoka hapa anapiga kelele tu, mchungaji Robert niombee, askofu niombee, lakini nimuombee arudi kwenye uchawi wake, utaona lile jambo wananchi hawatakubali. Wanachotaka ni akabidhi nini? Mizigo yake ya uchawi. Na Mungu naye anachotaka kutoka kwetu, ili tupone, tusiende motoni, tupone maradhi, tupone magonjwa, tukabidhi dhambi. Naongea na watu. Injili rahisi. Injili rahisi, mtumishi wa Mungu unanisikia ulioko mbali, unanisikia kwa YouTube. Injili rahisi, Mungu anataka tuache dhambi ili tupone. Sasa sisi tunataka kuombewa tu na Askofu Robert, tuendelee na pombe zetu na ugoro wetu na mikorogo yetu na mawigi yetu. Tuendelee na pombe, tuendelee na sigara, tuendelee na dhambi, ila tuombewe. Sasa Mungu wakati mwingine anakuwa sikii kwa sababu ya dhambi zetu. Naongea na watu. Kweli nataka Robert, mtumishi niombee, lakini dhambi zangu hapana, sigara yangu hapana, mke wa pili hapana, na kimada wangu nje, usimguse huyo. Mimi nataka uniombee kweli nipone, lakini nywele zangu hizi Nakupenda mchungaji, lakini ukifika kwenye nywele naontama. Sasa mimi lazima nikwambie kweli yote ili upone. Acha mizigo hiyo. Ni rahisi tu. Ukikabidhi enshaza, ukikabidhi uchawi wako unapona kirahisi. Ukikabidhi dhambi zako unapona kirahisi. Ukiacha ulevi, ukaacha sigara, unapona. Kwa hiyo uponyaji ni rahisi kama utafuata kanuni hiyo. Na ndio maana hapa sisi hatuuzi maji. Siko hapa kukudanganya kwamba nataka sadaka yako, nataka niuze maji, nataka niuze mafuta nipate hela. La hasha. Nataka roho yako iende mbinguni katika jina la Yesu. Wale wauza maji na mafuta hawakwambii habari ya dhambi. Wanakwambia habari ya uponyaji, mikosi na kuandama, ninaona giza, ninaona balaa, ziwa Victoria linakufuata nyuma yako. Haya, njoo ununue maji. Muona mchungaji 200,000, lete bahasha, wekamo hela humu niondoe mikosi. Wale wanatafuta pesa yako. Kwa hiyo hawawezi kukwambia neno kama hili. Na wewe ukienda kule kwa sababu hutaki kuacha dhambi, unataka kunywa maji, unadhania ndio yatakuponya. Umekunywa maji, umekanyaga mafuta, hali yako inazidi kuwa mbaya. Wewe ni shahidi. Sana sana umeliwa hela zako, mbuzi zako, mambo yako yameendelea kuwa magumu kuliko mwanzo. Unakunywa maji, unaota ndoto chafu. Unakunywa maji, mume ndo anakufukuza ndani. Unakunywa maji, biashara zako ndo zimekufa. Wewe ni shahidi. Sasa rais, acha dhambi, tua mizigo yako. Basi injili rahisi kama hiyo. Mshike jirani yako muulize, utatoa mizigo yako leo? Mkazie macho, muangalie usoni, we mama, we baba, utatoa mizigo yako leo? Na anasemaje? Anasemaje? Ukitua, yani mimi nitasimama huku nasema pokea. Pepo toka, unaona pepo kule. Utaona unatembea unarukaruka hapa. Utaona unazunguka mahali hapa unarukaruka. Utashangaa magonjwa yako yamekuacha. Maana anayeponya ni Mungu, mkirudi kwake atatuponya tu. Amen. Nipe Biblia, nifunulie andiko moja tu hapa. Isaya 59. Isaya 59. Kama una Biblia huko ni lisome, kama una nisikilize hapa. Isaya 59. Isaya 59. Aha, Isaya. Inaonekana wewe Isaya umjui yuko wapi? Isaya yuko hapa mbele hapa. Isaya 59. Sasa nitafutie Isaya 59. Haya, kuna upepo wa ziwani hapa. Mkali kweli kweli. Upepo burudani. Amen. Sikiliza, anasema hivi.
Anasema hivi Isaya 59 mstari wa kwanza. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Tuseme wote, tazama mkono wa Bwana haukupunguka, hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito, hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu ya nani? Useme maovu yangu. Hebu sema, lakini maovu yangu yametufarakanisha mimi na Mungu. Dhambi zetu zimeuficha uso wake tusione, hata hataki kusikia. Unaona? Biandiki roho. Sitoi kichwani, viko hapa. Kinachozuia kati yako na Mungu kufikia muujiza wako, kufikia mtoto wako unayemtaka, kupata mume, biashara yako kukwenda vizuri ni nini? Kuna dhambi hapa katikati, ukuta wa dhambi, ukuta wa ulevi ndio umekutenga na Mungu wako. Ukuta wa sigara, ugoro ndio umekutenga na Mungu wako. Ukuta wa wigi na mikorogo ndio umekutenga na Mungu wako. Kuvuta sigara ni dhambi, kuvuta sigara ni dhambi, na kuweka nywele bandia pia ni nini? Mungu anataka ukae natural kama Mungu alivyotuumba. Kabisa. Kabisa. Ndio Mungu anataka, kama alivyokutoa tumboni, atakuuliza hiyo nyama kwenye sikio umeipeleka wapi? Atakuuliza hizo nywele bandia umezitoa wapi? Wewe kama mama mwenye familia, mtoto wako akienda shuleni, unataka shule ambayo ina maadili, ambayo inamfundisha mtoto kuvaa vizuri, ambayo inamfundisha mtoto kumjua Mungu. Ungetamani kila mtoto wako aende hapo. Lakini ukienda mtoto umempa nguo hii, amerudi na suruali, unajisikiaje? Unasema jamani, hii ni shule. Mtoto amerudi na nguo zinataka kuonyesha nguo zake za ndani. Alafu anarudi mapaja yote yako nje, mama wao. Unasema jamani, unashika shavu. Mwanangu umekuwaje? Umeharibika. Yeye anajiona amevaa vizuri, lakini wewe unamuona unavaaje hivi mbele za watu za babako akitoka atakuonaje? Tafuta kanga ujifunike. Ya anasema, ah mama, acha ushamba huo. Acha ushamba. Amevaa skin tight. Kule Dar es Salaam kuna skin tight tu unavaa na t-shirt. Skin tight ya ndani ndio unavaa hiyo. Amekuja mbele ya babake amevaa hivyo mbele za wageni, anakutia aibu. Ni kweli? Kwa nini unahuzunika? Yeye anajiona niko wa kisasa, anajiona ametokelezea, unaona anakutia aibu. Na unapoweka wigi na kali, unaweza kujiona mjanja, umependeza. Kwa Mungu anaona unamtia aibu. Anasema mwanangu amekuwaje hivi? Ila wewe unajiona safi. Una mzigo wako wa nywele kutoka India. Una mkorogo wako umeutoa ziwani huko Bumbire. Una poda zako umezitoa Mtukura. Na umeziweka, unajiona umependeza. Wewe ukipita mbele za watu na mzigo wako kichwani, si unajiona uko safi, unalinga mama fulani. Mbele za Mungu anaona mwanangu amekuwaje huyu? Amen. Anasema mbona unanitia aibu? Mbona unanitia aibu? Kwa hiyo lazima tujue Mungu ndiye aliyetuumba, anataka tukae kama alivyotuumba katika jina la Yesu. Injili inaweza kuwa kali, lakini ni nzuri kama ukiifuatilia utapona kabisa. Lakini ukiipuuza, hiari ni ya kwako. Mshike jirani yako mwambie kuni za kwako na moto ni wa kwako. Mwenye masikio, Injili na rahisi. Hicho kipengele cha kwanza cha somo letu. Huo ulikuwa ni utangulizi. Nataka sasa tuingie ndani tena zaidi. Uko tayari kusikia? Uko tayari kusikia? Sikiliza. Mbali na kuhubiri Injili, lakini tunapaswa kuisaidia serikali kutoa elimu. Kanisa, wachungaji, tunaisaidia serikali kutoa elimu ya afya, hususan kipindi hiki cha corona. Je, kuvaa barakoa ni dhambi?
Ni lazima ujue msingi wake kibibilia. Kazi ya serikali yoyote katika nchi ni kulinda raia wake wasife. Viko vipengele kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ziko katiba kama Israeli, Amerika, wanalinda raia wao asife. Kumuua Mwisraeli ni shughuli pevu sana. Kumuua raia wa Marekani ni kazi na nchi nzima inaweza kusimama, inalinda raia wake wasife. Kwa hiyo watatumia rasilimali za nchi, uchumi ulioko, kila kitu kulinda uhai wa mtu. Kwa hiyo uhai wa mtu umo kwenye katiba katika serikali nyingi za duniani. Miongoni mwa hao ni serikali ya Tanzania ya anayeongozwa na Mama Suluhu Samia Hassan. Anataka wananchi wake, anatumia fedha za Tanzania, uchumi wa Tanzania, rasilimali, kodi za wananchi kulinda raia wake wasife. Weza kuvamiwa na nchi majirani, kuvamiwa na maradhi au na magonjwa, inatumika fedha yote kujenga hospitali, kuleta, kuelimisha watu wake na kadhalika. Ndiyo kazi ya fedha za mlipa kodi, kulinda raia wake. Miongoni mwa kazi nyingi, kumpa afya, maji, lakini kumpa elimu pia. Naongea na watu? Sasa kwa mtu aliyeokoka au hujaokoka, lakini je, kuvaa barakoa ni dhambi? Jibu ni la. Kama unaendesha gari umeokoka, unatakiwa ufuate taratibu za barabarani, ujue sheria ili usipate ajali. Kuokoka hakukufanyi tu kusema nitaendesha gari hata spidi 200 sisi sitakufa. Utakufa hata hujaenda mbali, hata hujavuka Kemondo utakuwa umeshatumbukia ziwani. Lazima ujue sheria. Kuna kona kali, kuna watoto wanavuka, kuna upepo mkali mahali pale, hii barabara ina kona, ina mteremko mkali, tafuta gia muwafaka ya kushukia mlima huo. Mimi nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Uko na namba 5. Togo bayo. Amen. Ufiki unakwenda utapata nini? Kwa hiyo kujifunza zile sheria sio woga, sio kukosa imani, ni kulinda uhai wako. Amen. Tangu mapema Mungu aliweka sheria kwamba yako maradhi ya kuambukiza kama ukoma na mengineyo mengi yaliyokuwa yakiitwa tauni. Kwa hiyo Mungu aliweka sheria kwa mkoma nyakati hizo, ulipaswa kuvaa barakoa, kujifunika uso, na useme, uambie watu mimi ni mkoma, kwa sababu ukoma unaambukiza kwa njia ya hewa. Yako maradhi ni hatari sana yanayoambukiza kwa njia ya hewa. Kwa hiyo ulitakiwa kusema mimi ni mkoma ili watu wakuepuke. Ujifunike uso, vae barakoa. Hebu angalia Biblia katika Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 13. Mambo ya Walawi, Leviticus chapter 13. Biblia inasema hivi. Mambo ya Walawi sura ya 13 mstari ule wa 45 mpaka 46. Biblia inasema hivi: kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake. Tuseme wote, naye atafunika mdomo wake. Barakoa hiyo. Naye atafunika mdomo wake wa juu na pamoja na pua yake, maana yake huwezi kufunika mdomo peke yake, unafunika pua yake. Barakoa zilianza mapema sana. Naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Kwamba usiambukize wengine, uvae barakoa. Lakini pia walienda mbali zaidi, upige kelele, utoe tahadhari kwa wengine wasikusogelee, otherwise they are dead body, watakufa. Kwa hiyo leo hii Mungu alitoa sheria ya kulinda watu kwa kuvaa barakoa. Ni vizuri na sisi leo tunaposikia corona, sio hadithi, watu wamekufa kweli. Waganda, wa Kenya, wa Rwanda na wengineo duniani, kama India, Amerika inaongoza, India inafuata, Brazil inafuata.
Na nchi zingine kama Italy zimeathirika sana na barakoa. Watu wamekufa kwa mamilioni. Kwa hiyo ni vizuri tusifanye mchezo na corona. Kama serikali inatoa precautions, Wizara ya Afya, kwamba watu wachukue tahadhari hizi, ni vizuri tukazifata kwa ajili ya kulinda afya zetu, tusife mapema. Amen. Kwa hiyo sio dhambi kuvaa barakoa, kukaa umbali, sio tatizo. Amen. Usije ukafikiri ni dhambi au ni kukosa imani au huyo amekosa imani. Hapana. Biblia inataka tutulinde afya zetu. Tunawe maji, tufanye social distance, yani tukae umbali unaotakiwa, lakini pia tuvae barakoa, tunawe mikono kwa maji tiririka au kwa sanitizer. Ni sehemu ya imani ya kulinda afya zetu katika jina la Yesu. Mshike jirani yako muulize, wewe barakoa iko wapi? Kwa hiyo kama nimekupitisha kwenye Biblia hapa inazungumza habari ya barakoa, usije ukasema ni kukosa imani. Mungu ndiye alielekeza watu wavae barakoa mapema. Kwa hiyo sio mchungaji, askofu, mtume unasema barakoa ni kukosa imani. Hapana. Biblia imetoa amri, imeelekeza ugonjwa huu wa corona unaambukiza kwa njia ya hewa. Vile vile kama ukoma, tuvae barakoa. Amen. Mshike aliye nyuma yako mwambie tunawe kwa maji tiririka. Haya, hicho ni kipengele cha pili. Kipengele cha mwisho, ninamaliza injili yangu. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura 12, nifunulie. Mhubiri sura ya 12. Mhubiri, twende Mhubiri. Aha, pa nyuma kidogo. Sawa sawa. 12, nitasoma mstari wa kwanza tu. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Inasema tumkumbuke Mungu wakati wa ujana wetu. Mungu alipotuumba, tuna hatua tunazopiga kuelekea uzee. Unaanza mtoto anyonyaye, anafata mtoto anayeweza kutembea kwenda shule, hatimaye anafata msichana ama mvulana aliyepevuka. Hatimaye huyo msichana anapiga hatua hizo hizo zote kutoka kwenye mimba, uchanga, kwenda shule, sasa age ya ukomavu, ya ujana. Ukiwa mtoto huna tofauti na mtumwa. Hata kama gari zote zile ni za kwako, huwezi kuelewa chochote. Huna tofauti na mali zinaweza kuwa za kwako, lakini wakakutuma ukakimbia, ukafanya kazi hata usijue, ukapotezwa. Kwa hiyo utoto unakuwa huna tofauti na mtumwa. Unapoenda shule, akili ikaingia, ukapevuka, ukaelewa vizuri, utaona unaweza kujua zile mali ni za kwangu, ni tajiri kiasi gani. Unaanza kuona umaskini ulio nyumbani kwenu ni kiasi gani. Akili yako inakueleza, mimi natoka familia maskini, mimi natoka familia tajiri, mimi natoka familia ya kati, sina uwezo mkubwa sana kama wenzangu wa familia ile ama ile ama ile. Ni kweli? Ni kweli? Unatoka unaingia kwenye ufahamu. Kadri unavyosoma unapevuka zaidi kiakili na kujua wewe ni nani. Mfano tu mdogo ni Musa. Alipokuwa mtoto alilelewa katika nyumba ya Farao. Ingawa yeye ni Mwisraeli aliokotwa majini kwa nasibu, kwa bahati nasibu, akajikuta amelelewa kwa nyumba ya Farao, akasomeshwa. Alikuwa anafikiri mahali pale alipo ni nyumbani kwao, Ndio chimbuko lao. Alipopevuka zaidi akajua pale alipo sio pa kwao, yeye ni Mwisraeli sio Misri. Mara moja ikafahamika anatoka familia maskini ya watumwa wa Kiyahudi. Moja kwa moja akarudi kwa ndugu zake, akasema nipeleke kwa ndugu zangu nikaone mizigo yao, matatizo yao. Akaja kwa Waisraeli watumwa, akakuta wanafanya kazi ngumu sana za mashamba, za matofali, akahurumia. Kumbe akajiona na mimi ingawa niko Ikulu, lakini mimi ni mtumwa, ni Mwisraeli. Akahuzunika sana. Lakini tunachotaka kuchukua hapo ni ule ufahamu. Naongea na watu? Kuna mtu nasema naye hapa kwenye uwanja? Nataka unisikie vizuri. Alipopevuka akaona anatoka familia ya kimaskini. Ni vizuri kujua unatoka wapi. Hebu mshike jirani yako muulize, wewe unatoka familia gani? Kitajiri, kimaskini? Amen. Ukijua itakusaidia. Kutoka kujua kwamba unatoka familia maskini, unaweza ukalinga, kumbe wewe ni. Kutoka kujua unaweza ukaendelea kuwa mtumwa, kumbe wewe ni tajiri. Kwa hiyo ufahamu, kukosa ufahamu hapa kunaweza kusababisha mambo yakaenda songo mbingo. Lazima kujua. Amen. Kwamba wewe chimbuko lako ni la wapi? Ni la kichawi? Lazima ujue unatoka chimbuko gani. Mama zako, babu zako, jamaa zako, hakuna wachawi. Mizigo uliyobeba inaweza kutoka kwenye familia, ukafikiri ni fulani, kumbe inatoka ndani. Ni muhimu kupevuka ukajua unatoka familia ipi, ina mizimu, ina imandwa, ina nyina barongo, unatoka familia gani, familia yako inakotoka chimbuko. Lazima ujue ni wachawi, ni watu wa aina gani, ni walevi. Hayo unayotabika nayo hayatoki kwingine, yanatoka ndani. Mshike tena jirani yako muulize, unatoka familia gani mwenzangu? Akwambie anatoka wapi. Lazima ujue. Kukosa ufahamu hapa, unaweza ukakaa ukafikiri wewe ni mtu fulani, kumbe unafikiri mimi ni maskini, mimi mambo yangu hayaendi, watu wananionea, watu hawanipendi, kumbe matatizo yote yako ndani mwenu. Amen. Yanatoka ndani mwenu. Unalalamika bure wakati Mungu alishakubariki. Nyota yako ni nzuri kabisa, ni ya kubarikiwa, ni ya kuinuliwa, unapendwa, lakini wanaokuvuta shati wanatoka wapi? Ndani kwenye familia. Kwa hiyo ukikosa ufahamu utabaki hivyo tu, unasali, mtu wa dini, lakini ufahamu una, ni mtu ambaye umebarikiwa lakini unaishi maisha kimaskini kwa sababu huna ufahamu. Are we together? Are we together? Unatoka wapi wewe? Unatoka wapi? Kiangalia hapa najua wewe unatoka wapi? Vinavyo roho zinazokufuata, unaota mandoto machafu. Wanaokupaisha juu usiku wanatoka kwenu, ndio wanakufundisha uchawi. Unaota wanakurusha ziwani, wanakufundisha kupaa kama kandege kanavyofundishwa kupaa, na unafundishwa kupaa. Na msikia unasema nilikuwa nimelala baba, nimeota napaa, naruka, ng'ombe zinanikimbiza chini, nikifanya hivi napaa. Wanaokufundisha wako huko ndani. Watoto wetu wanafundishwa na jirani yetu kuruka juu. Na huko hapa ni muhimu kujua unapoenda kuolewa unaingia familia ipi. Wengi tunataka tu mwanaume, lazima uchunguze huku ninakoingia kuna familia. Unaweza kuingia familia ya kichawi ukateseka huko, ukafungwa huko, ukapata maradhi huko, mambo yako yakakwama huko. Umetoka kwa wazazi wako, unazaa, mambo yako yako safi, nyota yako ni nzuri, lakini familia ulimojipeleka ni ya kichawi. Mshike jirani yako mwenze, wewe mwenzangu unatoka wapi? Nisikilize. Unatoka huko unaenda kuoa familia za kichawi, unamwona tu dada mzuri mrembo, lakini lazima ujue chimbuko lake.
Usitazame weupe, usitazame rangi, usitazame wembamba wala unene. Ni vizuri ukaangalia chimbuko la dada anayetaka kumuoa. Utajikuta unaoa wachawi, omkazi na kulaza kubi. Unataka kuoa, angalia chimbuko kwanza. Akina kaka wa leo wanaoana kwa Facebook, kwa WhatsApp, kwa sura. Akiona nyeupe anasema mama, mnipe mwanamke huyu, nimempenda. Mwanangu huyu, anasema mimi mnipe mwanamke huyu. Mwisho wake mwanamke amemfunga mwanaume, mwanaume asemi ndani ya nyumba, mwanaume anafua nguo za ndani, mwanaume na tebitoke, omusheja na chumbe ya kule, omukazi ali akitembea. Ndugu zake wanalia, kaka mbona umekuwa hivi? Ameingia familia hiyo. Ameingia katika familia ambayo mmeenda kukulaguza. Ni watu wanaotafuta sana uchawi. Kutwa kucha yeye ni mtu wa waganga, mshirikina. Kila kukicha ni ushirikina tu. Naongea na watu hapa leo. Kila kukicha ni ushirikina. Unaingia familia za watu wenye makesi. Wao wanapenda kesi. Wako tayari kuuza shamba, kuuza kahawa, kuuza samaki, lakini wakufunge kwa ajili ya kuku. Wanauza vyote. Kwa hiyo ukienda ukaona mweupe utaleta matatizo kwenu. Ni vizuri kujua. Sasa kama ulishaingia kwenye mtego, ndio nataka unisikie vizuri hapa. Na kama hujaingia bado, unisikie vizuri pia. Mshike jirani yako muulize, umeshaingia kwenye mtego bado? Mwambie wazi, mimi nimenasa tayari. Mimi nimenasa tayari. Mke niliye naye ameshanimaliza nguvu. Naongea na watu hapa. Lazima ujue hizo zote ni factor ambazo zitakufanya ujue kumshinda mchawi, kushinda maradhi yako na kuwa katika hali ya kubarikiwa na kufanikiwa. Kwanza ni ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunayapata kwa Mungu, kwa kumsogelea Mungu, kwa kutafuta watumishi wanaofundisha kweli, wanaokuchambulia Biblia, sio maji na mafuta, sio baraka tu peke yake, sio sijui kanyaga mafuta, mtafia huko. Utafute. Mungu ameachilia wachungaji chungu mzima, kazi yako ni kuchambua. Mungu mfanyabiashara analeta mchele wa kila aina, kazi yako ni kujua unataka mchele gani dukani. Unataka wa Mbeya mwembamba au unataka wa chenga wa vitumbua. Lakini mtu asiye na ufahamu, yeye akifika dukani, mumpe mchele. Hawezi kujua kama anataka mchele gani, mumpe mchele, mbamwe chenga. Na wewe ukisha kuwa umepevuka, usikae tu kwenye dini mradi dini yangu, mumpe mchele. Utafute mahali ambapo kweli inafundishwa. Ndio. Unakaa chini, unajifunza Biblia kitabu kwa kitabu, ufahamu unaingia, utakufanya ukwepe mambo mengi ya kishirikina. Utamshinda mchawi, anakuja kwako uchi, hatatoka, wewe hutarogeka. Lakini kusema tu mumpo mchere, utaendelea kupigwa tu. Amen. Utaendelea kupigwa tu. Ukija kwa watu wanasema hey, baraka zinakuja kwako, hata hawakufundishi chochote, wao ni baraka tu. Wanachofanya wanakutisha. Victoria anakuja nyuma yako. Nimeona simba ana rangi nyekundu, yuko maili 2 karibu anakufikia. Nimeona hali nzito, holy sharamba sharamba sharamba. Ukishasikia hizo lugha unajua Mungu kweli amenionyesha. Anakwambia lete mkono wako, naona hali mbaya. Naona hali mbaya. Wewe umetoka kuzika mama yako juzi. Ndio baba, ndio baba. Lete mkono wa kulia. Ninaona mumeo ana wanawake, ana nyumba ndogo, anakutesa. Baba ni kweli. Akisema hivyo, ukishaingia line hiyo kwamba ni kweli baba, ujue umepigwa. Unaliwa hapo. Kweli baba, kweli baba. Kuna mtu hapa anaanza na herufi E, E, E. Herufi E. Mungu kanionyesha herufi E. Kuna gari tatu zinakuja mbele yako za kwako. Asante Mungu. Unapiga asante Mungu. Anasema lakini Ujue umeliwa hiyo, lakini tu umeliwa. Utaambiwa lakini unatakiwa uondoe mikosi hii, mikosi hii, na gharama yake ni 300,000. Unadanganywa na gari tatu, unatoa laki, uoni gari, unaona balaa. Na wengi wanaliwa na madeni juu. Akikwambia nyota yako ni mbaya, anataka akuibie. Tusikae kwa watu wa namna hiyo. Twende kwa watu wanaofundisha Biblia, neno la Mungu, wakusaidie utoke kwenye uchawi, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye maovu, uende mbinguni katika jina la Yesu. Tutafute wachungaji wanaoweza kutusaidia, tusiende motoni. Moto unatisha. Watu wengi wataenda motoni, watalia sana. Kwa nini uende motoni wakati nafasi ipo? Kitu gani kinakuzuia duniani? Pombe, sigara, nywele, eleni. Moto unatisha. Kama ukaambiwa kuokoka, yaani sasa hivi unaanza kutoa kabisa eleni zako, nywele, sitaki, nataka kwenda mbinguni. Kipi kikuzuia usiende mbinguni wewe mtoto, mtumishi wa Mungu? Nini? Ni pombe. Pombe gani hujanywa? Sigara gani hujavuta? Mwanamke gani hujatembea naye? Nini kinakuzuia? Mwanaume gani hujalala naye? Nini kinakuzuia? Uzee wote huu bado unahangaika na suruali za nini? Unahangaika na nywele za nini? Mshike jirani yako mwambie leba wa waze yawe mkazi. Waze nono do uragirota. Umeshazeeka. Amen. Tuache haya mambo, turudi kwa Yesu. Amen. Kaa njia kuu, acha michepuko. Mke mmoja mume, ili mbingu iingie inahitajika mke mmoja mume mmoja. Kama una mchepuko, una mke wa pili, you are going to hell straight. Straight to hell. Unaenda motoni moja kwa ubaki na mke mmoja. Yule wa ujana wako ambaye ni mzee sasa ndio mke wako. Huyu bi mdogo umwache. Mshike jirani yako umgambie mbagamba iwe. Kuna mtu naongea naye hapa leo? Kuna mtu naongea naye hapa leo? Ili uende mbinguni lazima upate maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu anataka tumtumikie tukiwa vijana, tukiwa na nguvu. Ukingoja umezeeka, umechoka, maana maisha ya mwanadamu yana mpito. Unafika mahali unazeeka, unafika mahali kazi unafukuzwa, unafika mahali sio mbunge tena, unafika mahali sio waziri tena, unafika mahali sio rais tena, unafika mahali sio mfanyakazi wa serikali, sio polisi, sio mwanajeshi, wala sio afisa mtendaji, sio mwalimu. Unafika mahali unakuwa wa kawaida. Wengi wakipata utajiri wa dunia hii, wakiwa walimu, wakiwa wabunge, wakiwa afisa watendaji wa vijiji, wanafikiri bagoba. Wakati huo ndio wangetumia kumtumikia Mungu. Mwalimu anasema nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe, anashuhudia wengine, anasema ulokole ni ujinga ujinga. Akiwa na kagari kake kamoja, ameweka mzigo wa nywele kutoka India, anaona wengine wote hawana maana. Hana kucha kama za ndege. Kwenye mkutano nyeche. Ukimwalika hataki kusikia. Mungu anataka wakati una kazi mtumikie Mungu. Wakati una afya mtumikie Mungu. Wakati uko madarakani mtumikie Mungu. Wakati afisa mtendaji mtumikie Mungu. Ukiwa rais mtumikie Mungu. Ukiwa waziri mtumikie Mungu. Ukiwa mbunge mtumikie Mungu. Umwambie Mungu leo ni mwalimu, kesho mimi sio mwalimu, nitakuwa mgeni wa nani? Leo ni waziri, kesho mimi sio waziri, nitakuwa mgeni wa nani? Leo ni mbunge, kesho sitaupata ubunge, nitakuwa mgeni wa nani? Yesu, nikumbuke hivi vitu vinaisha, vitu hivi vinapita, ujana huu unapita, mali hizi zinapita. Nataka Mungu nikutumikie, nisaidie kabla hawajanifukuza kazi, walau nifanye kazi yako kabisa. Na washuhudia leo, na washuhudia leo, na washuhudia leo. Ukiwa kwenye madaraka hapo, fanya kazi ya Mungu mapema, ili ukiwa na afya una nguvu, tumika zaidi.
Niwashukuru ambao wamelipa nauli ya kuja kwenye mikutano hii kutafuta roho moja. Tumika zaidi, acha kukaa mahali. Tumia miguu yako miwili leo unatembea. Kuna wengine hawawezi. Naona baba amenyanyuka hapo na agenda. Akiwa na nguvu alikuwa aje kwenye mikutano hii. Akishachoka ndio unamuona hapa. Akifukuzwa kazi ndio anatafuta mchungaji Robert anakaa sehemu gani. Akirogwa ndio mchungaji Robert anapatikana wapi. Nguvu zake za kiume zikiisha, gia zingi, mchungaji Robert mtumuia hii. Lakini akiwa na nguvu ana habari kabisa na mambo ya Mungu. Ana habari kabisa, anaweza kuona ni ujinga kama watu ambao hawana akili. Heti kwa sababu mimi ni waziri. Ndugu yangu waziri, kama unanisikia, mtumikie Mungu mapema. Kama unanisikia una cheo, uko serikalini, jamani, mtumikieni Mungu. Hivyo viti mlivyovikalia, kuna watu walivikalia leo hawapo. Amen. Leo sio mkuu wa wilaya tena. Hapo zamani ulikuwa mkuu wa wilaya. Leo wewe ni shahidi, sio mkuu wa wilaya tena. Sio mkuu wa mkoa tena. Sio mbunge tena. Vitu vile umeviacha. Leo ulikuwa unakalia kiti cha walimu mkuu, leo sio mwalimu mkuu. Uko tu mahali ni wa kawaida. Sasa tumia nafasi ulio nayo, mtumikie Mungu wakati wa ujana. Mshike jirani yako mbaze, waga ulile iwe mzee. Ukipata nafasi ya kutumika kama umeokoka, fanya kwa nguvu zako zote. Toa kwa nguvu zako zote. Bariki kazi ya Bwana. Simama kama afisa mtendaji, sema naomba kama watu wanahubiri injili ya kweli, wahubiri msiwasumbue. Angalau nafasi yako ndogo tu ya kutamka hiyo, Mungu atakuhesabia hiyo. Nafasi yako ya shule ni uwanja, sema kama wanahubiri wapeni nafasi. Lakini mtu anazuia uwanja, mtu anazuia jengo, wanapambana na walokole, kwa nini mnafanya hivi na vile? Nafasi uliyopewa na Mungu leo unasimama against your God, utakwenda na maji. Amen. Utakwenda na maji, utabaki wa kawaida tu. Utakosa msaada. Mtu akimkosa mwenzake, Mungu atamsamehe. Na ukimkosa Mungu je? Utasamehewa na nani? Kwa hiyo tutumie nafasi vyeo vyetu kuifanya kazi ya Mungu isonge mbele. Tuache wachawi wawe na roho hizo peke yao. Lakini kama sio uko kwenye group, kwenye category ya kichawi, support kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Sitarajii mtu aliye mchawi apongeze kazi ya Bwana. Amna, aliye mchawi anakasirika. Hata mkutano huu amevimba, hata anaona kwa nini watu wamekuja hapa. Hata yuko hapa hana furaha. Hata amekuja kuroga mkutano huu. Ana matunguli, ana nini, akitoka hapa anachambua lelelelele. Huyu hawezi kusapoti kazi ya Mungu. Lakini hapa nazungumza na wewe uliye mtu wa Mungu. Chongo murogi. Omurogi, murogi, murogi. Banzo mureba busoti we murogi, murogi, murogi. We mchawi hawezi kusapoti kazi ya Bwana. Amen. Kwa hiyo Mungu anataka tumtumikie tukiwa vijana. Sasa hivi umekuwa mzee kwa sababu ya magonjwa. Umekuwa mzee kwa sababu ya tumbo ambalo halizai. Umelia mpaka ukazeeka kwa kilio, mtoto hamna. Umekuwa na matatizo kwenye kazi zako, mambo yako yamekufa, pesa huna, umekuwa mzee. Gari zako zimekongoroka, mitumbu yako imekufa, mambo yako yote yameharibika, kila unaloshika hakuna linalofanikiwa. Unaendesha bodaboda, hakuna pesa. Mikosi tu inakuandama, ajali hii, ajali ile, mambo yale, mambo yale. Kila kahela ukipata mkopo, mwisho unakimbia mji kwa sababu ya mikopo. Mambo yako yameharibika, sio kama zamani. Sasa leo nikikuombea ukawa kijana, mtumikie nani? Leo nikikuombea ukatembea kwa miguu yako hapa kilema, miguu ikakaa vizuri, mtumikie nani? Leo nikikuombea ukazaa mtoto, mtumikie nani? Leo nikikuombea Mungu akakuinua kiuno chako kikaanza kuchanganya, mtumikie nani? Leo nikikuombea gia zako, viungo vyako vya uzazi vikanyanyuka vikawa kijana, mtumikie nani? Mtumikie Bwana. Leo nikikuombea ukimwi ukaondoka kwako, korona ikaondoka kwako, tishio la kifo likaondoka, Mtumikie nani? Tumia muda wako uliobakia duniani, mtumikie Bwana. Siku zetu zinapita, zinakimbia sana, tunafikia mwisho kabisa wa maisha yetu. Kwa nini usitumie nafasi iliyobakia kuokoka na kumtumikia Bwana? Dhambi zitakufikisha wapi? Geuka leo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Utaenda motoni, utalia. Lakini mimi na timu yangu tumenawa. Hakuna neno ambalo hatujawaambia. Msipookoka leo, kuni za kwenu na moto. Lakini ukipata nafasi ya kuokoka, okoka leo. Mungu bado ananyosha mikono. Damu yake inachuruzika. Anasema kila atakayenipokea na mkubali. Leo ukiamua, Yesu anakuita, amua kwenye wokovu wa kweli. Badilika kweli. Akisiwepo kitu kinachokuzuia. Maanisha kabisa kuokoka baba, kuokoka mama. Usitazame jirani yako, usitazame rafiki yako, usitazame ndugu yoyote. Kwenye jeneza kila mtu anakaa. Magufuli alikaa na wewe utakaa. Usiangalie mtu wala usimuulize mume. Maswala haya ni ya roho yako, salimisha roho yako isiende motoni. Kama ni mtoto, ni binti uko shuleni, amua. Mungu ataibariki familia yako. Mungu atakujaza maarifa. Mungu atakuongoza, lakini anaongoza walioamua. Utaamua leo? Kila mmoja simama juu pale ulipo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Damu ya tiririka. Amen. Tunataka kwanza damu ya tiririka. Damu ya tiririka. Damu ya tiririka. Damu ya Kalvari hata sasa ya tiririka. Imba. Damu ya Kalvari hata sasa inatiririka. Aya, twende sasa kwa vinanda. Tuone. Aya, nanyosha mikono yetu juu mbele za Bwana kama tunaweza twende. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Zungumza na maisha yako. Zungumza na moyo wako. Yesu yuko mahali hapa, amenyosha mikono yake. Unanitazama kwa skrini yako. Hii ni Kanani Bible Church, tuko Bukoba hapa Kemondo.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, hiyo damu yatiririka, damu yatiririka,
Sasa tiririka. Unajifahamu ni mwenye dhambi na utaki dhambi, unataka kuzitubu leo. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha juu mbele za Bwana. Alafu chukua hatua nyingine, nisogelee hapa nikuombee. Nisogelee hapa. Nisogelee, nisogelee, nisogelee nikuombee. Piga hatua tu ili kuonyesha wokovu wako. Piga hatua. Piga hatua. Aha, hapo hapo tunafanya ile social distance, usogeleane sana. Sogea tu kiasi fulani, piga hatua mbili tatu hivi. Alafu sema maneno haya kwa sauti. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Yesu nisamee. Yesu nisamee. Kuanzia leo sitaki dhambi tena. Nataka wokovu. Nataka utumishi. Nakuja kwako. Nitue mizigo hii katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele. Haya, baada ya kuokoka ni muhimu kujua kanisa letu la Kanani linapatikana hapa Kemondo. Mchungaji wa Kemondo yuko wapi? Tueleze kanisa liko wapi? Njoo mbele hapa. Mchungaji wetu wa Kemondo, Askofu Mwemezi wa Kagera as well. Tueleze kanisa linapatikana wapi hapa?
Kanisa la Kanani.
Aha. Endelea tena.
Kanisa la Kanani liko Kibarama, kwenye kibao cha Kibarama kwenye orofa. Hapo hapo ukipiga hatua 100 utaliona kanisa liko pale pale. Na kibao kimeandikwa Kanisa la Kanani Kibarama Kemondo.
Siku lina lini?
Karibu sana. Tunakuwepo siku ya Jumatano kuanzia saa 9 jioni na Jumapili ibada zetu za jioni. Tunaanzia Bukoba asubuhi, jioni saa 9 tunakuwepo mtaa ule. Karibu sana Kanani Kibarama.
Amen. Asante sana. Ndio linaanza pale, lakini baada ya muda kila kitu kitakaa sawa sawa, muda si muda. Kwa hiyo karibu sana ujifunze Biblia, uweze kujua kweli, upate maarifa namna ya kuwashinda wachawi katika jina la Yesu. Ni rahisi ukishaokoka tu ni amua mwenyewe. Kama umeambiwa ni kigarama, usingoje kuambiwa. Uko jirani, uko mbali, piga hatua. Kukua kiroho chako unategemeana na wewe mwenyewe unapotia bidii. Unaiona hii shule ndio inawafanya watu wawe na maarifa. Anatoka hapa anakuwa waziri, toka hapa anakuwa afisa mtendaji, anatoka hapa anakuwa afisa elimu. Lakini unaona wanatoka mbali wanaifuata shule. Shule haiwafuati watu. Amen. Kwa hiyo na kanisa natakiwa utie bidii, sio swala kwamba niko mbali. Kama watoto wa shule wanatoka mbali, hospitali inakaa mahali pamoja, watu wanatoka mbali, na wewe utoke mbali uende kufata neno la Mungu, itakuwa ni faida kwako. Na ndio dalili ya kwanza kwamba umeokoka. Ile kiu ya kulisikia neno itakufanya uonekane umeokolewa kweli. Mwenye masikio, sasa naenda kukuombea. Kama una mapepo sasa hivi atakuachia. Kama una majini sasa hivi atakuachia. Kama ni kilema sasa hivi utatembea. Kama mgongo wako unyoki sasa hivi utanyoka. Sasa hivi naomba, tazama, sina chochote, sina chochote. Naomba kwa jina la Yesu tu, usije ukadanganywa na watu kwamba ananyoka, ana pete. Utazame ukodoe macho. Ninaomba kwa jina la Yesu. Wale wanaozungumza vile ni wivu tu. Wakiona wao wanatumia makorokoro yao yamewashinda, sasa wanamchafua Robert. Lakini wewe sasa uwe shahidi, kwa sababu huko hapa nami niko kama nilivyo hivi, ninalitia jina la Mnazareti. Jina la Yesu litakuponya maradhi yako ya tumbo. Sasa hivi baada ya maombi ufanye ambalo huwezi kufanya. Manake baada ya maombi tunainama, space ni kubwa hapa, kuna uwanja mkubwa. Fanya zunguka, fanya zoezi, utashangaa umeshapona. Ruka mbele, umpe Mungu utukufu. Amen. Haya, ninaomba weka mikono yako juu ya kichwa chako. Teka mkono wa mtego. Teka mkono wa mtego. Ninaomba sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima katika jina la Yesu. Watu hao waliosimama kwenye viwanja hivi wapone vichwa, wapone masikio, wapone miguu, wapone mateso yao ya nguvu za kiume, wapone maradhi yao na magonjwa kwa jina la Yesu. Kila ukimwi, kila kansa, kila utasa, kila kifungo kilegee, wakumbatie watoto, wapone na kuokolewa. Mapepo ya hame, toka majini, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo.
Toka majini, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo, toka kansa, toka maradhi, toka magonjwa, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Choma, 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 choma majini, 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 choma mapepo, choma majini, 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 choma, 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 wachomwe, choma, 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 choma mapepo, choma majini, choma majini, choma majini, choma majini, choma majini, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma kazi za giza, choma kazi za giza, choma mapepo, choma majini, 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 choma, choma majini, choma, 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 sote ziongee, choma, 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 choma. Haya, ruka ruka namna, ruka ruka namna, sema mimi ni mzima, mimi ni mzima. Ruka ruka. Ruka ruka namna. Ruka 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 ruka. Na kwa imani nimefunguliwa.
Kwa imani nimefunguliwa magonjwa yote, misiba yote, kwa imani nimefunguliwa mimi.
Kagua. Endelea kujikagua, endelea kujikagua. Endelea kujikagua, endelea kujikagua.
Oh, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa mimi.
Endelea kujikagua. Tembea. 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 Tembea.
Mimi kwa imani.
Imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa. Piga makofi na viga. Yesu amefanya mambo ya ajabu hapa. Tunaanza kusikiliza hapa. Tunaanza kusikiliza hapa. Sogea hapa dada. Jina lako nani, unatoka wapi na Yesu amekufanyia nini? Hapo unamuona vizuri unashuti. Hapo sogea hapa kidogo. Njoo hapa kidogo.
Kwa jina naitwa Nyakato Gozibeliti. Nimefurahia sana kujiunga na nyie na nampenda sana Yesu. Nilikuwa na madonda ya tumbo karibia miaka 3, lakini kwa leo ninaamini Mungu ametenda muujiza, nimepona. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mimi nilikuwa ni mtu wa mahasira kila dakika, lakini kwa siku ya leo tu najisikia niko safi na Yesu.
Kwa imani nimepona, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa.
Ninaendelea kumuomba Mungu.
Unatokea wapi?
Kemondo
Kemondo hapo hapo. Haya, unaitwa nani umesema?
Nyakato Gozibeliti,
Haya, jamani, wale wa ambao umeamua kuokoka kabisa.
nimeamua kuokoka, nampenda Yesu.
Haleluya. Makofi na vigelegele. Haya, nenda wakuandike pale. Nenda pale wakuandike. Asante, makofi na vigelegele. Njoo kwanza, njoo kwanza, njoo tena kidogo hapo. Sikiliza, ameamua.
Nimeamua kuokoka, nampenda Yesu kwa roho moja.
Waambie. Hizi wigi utazitoa?
Natoa,
Anatoa wigi.
nanyoa kabisa.
Anatoa wigi, ananyoa. Wewe unangoja nini? Unanitazama kwa YouTube? Unanisikia kwa Channel 10, unangoja nini? Toa wigi. Toa mikorogo. Toa lipstick. Toa maeleni. Kaa natural. Kwa imani nimepona, nimefunguliwa. Dada ubarikiwe sana. Sana sana watakuandika pale, acha nikubariki. Yesu mbariki mama huyu awe kielelezo siku ya mwisho. Hata kazi za giza zipate kushindwa kabisa juu ya familia yake, kazi zake na biashara zake katika jina la Yesu.
Amina.
Enenda na uzima wako. Haya. Ndio. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Jasmine Huseni kutoka, ni mzaliwa wa Karagwe lakini nakaa Kemondo.
Ndio. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Jasmine? Na Yesu amekufanyia nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo maana nimetoka nyumbani. Ilikuwa ni jana tumbo langu liliamka tena. Leo asubuhi nikawa namueleza mume wangu. Mume wangu akaniambia leo kuna mchungaji Robert si wa kwenu, uende ukamwangalia mchungaji Robert anaweza ukapona. Kwa ilipofika saa asubuhi, nilipoamka asubuhi nikajiandaa mapema, nikasema leo naenda kwa mchungaji Robert.
Robert.
Nimefika hapa mapema, nikasema ngoja niende. Nilipofika hapa tu Tumbo langu nilikuwa na miaka 5 tangu niolewe sijawahi kupata mtoto, lakini sasa hivi nasikia tumbo langu limecheza na mwaka huu ndo nimepata mimba. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo yani nilipofika hapa tumbo langu ndo limeanza kucheza. Tangu nibebe mimba tumbo langu lilikuwa haijawahi kucheza hata siku moja.
I say. Aya. Umeamua kuokoka sasa?
Nimeamua kuokoka ndio.
Aya, nywele utakata?
Nitakata.
Umesikia nyinyi? Uokovu ni mabadiliko. Huwezi kuendelea kuokoka ukavaa kama kahaba. Amen. Unavaa kama mtu aliyeokoka. Yako mavazi ya kikahaba. Ukivaa tu kikahaba watu wanajua ni nani. Ukivaa kama polisi watu wanajua ni nani. Ukivaa kama mlokole watu watajua ni. Kwa hiyo kuna mavazi ya kilokole. Kwa hiyo mtu aliyeokoka haweki wigi, havai suruali mtoto wa kike, aweki makorokoro kwenye mdomo wake, makeup zote anatupa kule. Unachoma kwa mikono yako. Na kama hujaweka ni mwanafunzi usirogwe kuweka kabisa. Vitu hivi ukaribisha mapepo, maradhi, magonjwa. Hivyo unavyoweka kwenye masikio, kwenye kichwa, ukaribisha mapepo ya kushambulie. Lakini kuokoka ni mabadiliko. Mwenye masikio, Yesu wa Nazareti akuponye, akuokoe, mtoto wako akue, akupe neema, ukumbatie. Baada ya miaka 5 ucheke katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa imani. Nenda pale watakuchukua taarifa zako. Jina lako anayefuata.
Kwa jina naitwa Jennifer Celestini, nimetokea Kyema. Mimi nilisumbuliwa sana na miguu, nina miaka 2. Lakini nilipofika hapa nimeshazunguka kwenye mahospitali, kwenye maombi mengi, nimezunguka, nimekunywa sana.
Kwenye maji na mafuta.
Basi nilipofika hapa kipindi cha sifa nikasikia kama miguu yangu imeshikwa ganzi. Yani nilikuja miguu ni minene, yani kabisa nilikuwa nasikia nimebeba vitu vizito sana kwenye miguu.
Hebu kwanza toa miguu yako. Naona kama minene sana. Kweli.
Basi nilipofika hapa,
Wale wa kamera hata waone wako mbali sana, wanatia story.
basi tulipoanza kuimba sifa, kumaliza kuingia kwenye neno la Mungu, nikasikia kwamba miguu yangu kama nimepona kabisa.
Hallelujah, hallelujah.
Sasa nilikuwa sichuchumai, sasa hivi nachuchumai. Nilikuwa sirukaruki, sasa hivi narukaruka hivi.
Ruka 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 ruka. Nimepona kwa imani, nimefunguliwa. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Mama njoo, mama njoo. Katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele. Unayo furaha dada?
Sana.
Unawaambiaje hao ambao wagonjwa?
Kwa kweli tumtegemee Mungu kwa imani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Angalia miguu hiyo. Sasa na Yesu kamponya bure.
Amina.
Umetoa pesa?
Sijatoa.
Umekanyaga mafuta?
Sijakanyaga.
Umekunywa maji?
Sijanywa.
Bure tu. Sikiliza, msiibiwe kwa bahasha nyeupe wala za kaki. Amen. Usiibiwe tena kuanzia leo. Amen. Ukisikia mtu anasema, oh, sasa hivi wanabadilisha. Si jamani, njoo na maji yako, hata usiende na maji yako. Waambie uombe kwa jina la, wala usitumie maji wala mafuta. Kama unayo nyumbani kavimwage vyote. Chumvi katupe huko. Mafuta katupe huko. Ukiendelea kuyapaka utaendelea kuugua. Amen.
Kwa hiyo unanisikia, utubu mbele za Yesu, alafu vitupe vyote. Kwa imani unafunguliwa, kwa imani unapona. Amen. Haya, enenda na uzima wako. Yesu Kristo wa Nazareth, uzima uwe wa kwako, asiwepo mtu wa kunyang'anya. Anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Amen. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Mwalimu Caritas Kanuti.
Ndio.
Nafundisha shule ya msingi Kagondo B.
Tatizo lako nini mwalimu?
Kwa nasumbuliwa na kichwa kuzunguka. Muda wa miaka 10.
Kwa miaka 10. Baada ya maombi nini kimetokea?
Nimesikia kitu kama kinapaa afu naanguka.
Kimesikia kama kinatoka afu naanguka. Makofi na vigelegele. Mwalimu, unayo furaha?
Nayo furaha.
Maamua kuokoka?
Naamua kuokoka.
Nywele utatoa? Haya. Unaona nywele hizi burungutu hizi, mzigo huu? Mzigo huu sasa anaamua kuutoa. Sijui mtu wa kamera kama unaona vizuri na ungenisaidia sana kama mngekuja na msumeno mkaondoe kitu. Ameiweka hapa hapa, yani amekosa maono. Lakini sasa naye anayeshuti ya kuelewa, nyinyi ndio inabidi mtoe muongozo, hiki punguze, kitoa, mnawahi mnakuja kuzurura tu kwenye ziwa. Sijaona maono. Sasa mwalimu nani umesema? Mwalimu nani umesema?
Caritas Kanuti.
Caritas Kanuti. Jamani, kitu kimetoka. Unajua wachawi hawafurahii kuona wewe unakuwa mzima. Wanafurahia kuona wewe unalia, unateseka. Na tuna watu wachawi wa kila aina, watoto wachawi, walimu wachawi, askari wachawi, manesi. Kada ya uchawi ni kila kada ina uchawi. Wazee wachawi, vijana wachawi, watoto wadogo wachawi. Na humu kuna wachawi. Hebu nitazameni nianze kuona wachawi. Wanaume wachawi, wanawake wote wako humu, wamekuwa uchawi, wengine wa kurithi. Sasa mchawi anakuwekea vitu, unahangaika miaka 10, hakuna majibu, sio maji yanaweza kuvitoa wala mafuta, mpaka ukutane na neno la kweli. Na uzima wako ukae ni kama hivi, uamue kabisa kabisa, kama alivyoamua Mwalimu Kanuti. Ni Caritas. Okay. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya Mwalimu Caritas. Majini na mapepo hayana nafasi kabisa kwake. Uzima uwe wa kwako. Moto wa Yesu kuzunguke kila mahali. Na amuru kila pando sio panda Baba lingoke. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hamwezi kuendelea kumtesa mwalimu huyu. Majini na mapepo, nawasha moto juu yenu. Nawasha moto juu yenu. Nawasha moto juu yenu. Nawasha moto juu yenu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haya, enenda na uzima wako. Kwa imani. Amen. Mnachelewa. Ili kianza tu kwa imani ndio tunaenda.
Mimi
Mkianza tititi mpaka mje awavute mwalete mimi huku, muda umeniishia. Jina lako nani?
Jina langu Didas Paulo, natokea Nshamba. Sasa niliposikia kwamba kuna mchungaji Robert anafika Kemondo, nikaamka saa 12, wakanielekeza mpaka kwenye gari, nikaja, nikapotea njia mpaka kule Kemondo. Kuna kanisa kule, kufika pale nikaona hapa hakuna mchungaji Robert. Nikaja saa 8 ndipo nilifika hapa. Lakini tatizo langu nilikuwa ninatoka kazini, nikaanguka nikavunjika mgongo. Sijui ni mgongo, sijui ni nini. Hapo nina miaka 6 nimelala. Nilipokuwa naamuka nafanya mazoezi naanguka chini. Naamuka chini.
Chini.
Kuna mtoto wangu anakaa kule sehemu Zimbia, akaamua kwamba baba, nimesikia mzee Robert anakuja Kemondo, akaniongoza, akapata usafiri hapa.
ukafika Baada ya maombezi?
Baada ya maombezi nilikuwa siamshi mguu, nilipokuwa naamsha mguu naanguka chini.
Sasa naona kwamba ninauamsha na nimepanda hapa, nimejitahidi kufika hapa.
I say, unaona maajabu?
Nimeona maajabu kwa kweli.
Na Mungu anaweza.
Anaweza kwa kweli.
Jamani, makofi na vigelegele. Kwa jina la Yesu, baba kutoka shamba amepokea muujiza wake hapa. Hebu rukaruka tuone. Kwa
Kwa imani
Uye. Pona kwa imani nimefunguliwa.
nimefunguliwa kwa imani,
Imani nimepona kwa imani. Huyo piga makofi, piga makofi.
kwa imani, kwa imani.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa. Unayo furaha? Unayo furaha?
Ninayo furaha.
Unawaambiaje wanaohangaika na maji na mafuta?
Nawaambia kwamba hiyo mafuta hayafanyi kazi. Anayefanya ni mchungaji Robert, ndiye anaponya, na Yesu.
Anayeponya ni nani?
Bwana Yesu.
Sema Yesu ndiye anayeponya.
Yesu ndiye ameponya.
Yes, yes. Sio mchungaji Robert, mchungaji haponyi.
Huyo ni Yesu.
Anaponya nani? Yes, utakuwa umefanya vizuri sana. Yesu wa Nazareth, asante kwa kumfungua kifungo hiki cha miaka 6. Amekuwa huru tangu tarehe ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Tunajenga pale jengo, tunarudi tena Kemondo. Amen. Pita kwa wote hao, waambie mchango wa simenti, mchango wa matofali, mchango wa ardhi, kiwanja, vyote vinapatikana kwa imani.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa, ningetamani niweko hapa hata siku 3 kama nilivyosema, lakini watu wa rushwa tumeshawaahidi, wameshaandaa vyakula, wameshaandaa ugeni kama mlivyoandaa. Tukiwaangusha watakuwa tumewa disappoint sana. Amen. Kwa hiyo tutaelekea sasa lakini tunakuwa na semina pale kesho asubuhi. Tuna semina pale kwenye kanisa pale asubuhi. Wai pale sehemu gani ile?
Kibarama orofani pale kwenye hero.
Kibara Marofani. Saa 4 tutakuwa pale kwa ajili ya semina. Wai mapema. Amen. Najua wengine wangetamani tuongee uso kwa wangapi wanatamani tuzungumze tupate faragha ya kuzungumza. Unaona wote hao. Kwa hiyo sasa kweli ningependa nikusikie historia ya magonjwa yako, historia ya utasa wako, historia ya yale yanayokusumbua ofisini, shuleni, ofisini kwako, una shida za kibiashara, tungezungumza. Lakini kwa sababu ya hali kama nilivyoizungumza, tuvumiliane. Sema amina, amina.
Amina, amina.
Haya, jina lako nani baba?
Naitwa Charles Mariseli, jina maarufu Katunzi.
Katunzi, kutoka wapi?
Kutoka Kagondo, Kigaze.
Kagondo, Kigazi.
Ndio.
Tatizo lako nini Katunzi?
Yaani mimi namshukuru Mungu, ninayo furaha nyingi sana. Nilikuwa sitaka sitoe shuhuda, nilikuwa nimebakia nyuma, nikabidi nisonga songe ili nitoe shuhuda kwa mtu mwingine ajue. Basi mimi nilipigwa changamoto au zuruzunga, huwa mimi nafanyaga kazi ya tofali. Kuna wengine watu wa Kagondo wananijua. Kwa hiyo nilikuwa maarufu Katunzi wa kupiga tofali.
Okay.
Lakini mauzauza wakanipiga juju, nikawa nimeanguka, miguu ikavimba na mikono. Mwingine ulipoanza kuomba ndio maana nikapata ufadhali.
Ese?
Basi nyumbani nimekaa miezi miwili na nusu, stoki ndani nakojua pale navalishwa pale. Baadaye nikaenda kwenye mahospitali kashindikana, Kagondo wapi wapi wapi. Nikaenda nani, kuna mchungaji mmoja wa misheni pale. Akanipa mafuta akaniombea, hakuna vikuwezekana. Yaani usiku uliko kucha leo hii asubuhi. Mke wangu bahati nzuri yuko hapa. Ndio kaniletea chai kitandani. Miguu ilikuwa ijikunji kabisa, kaona mimi sina walile. Watumishi wa Mungu nawaambia ukweli. Huyu mchungaji mimi simjui. Basi nikawa nimekamata karatasi. Huyu mke wangu alikuwa anaenda mtoni. Alikuwa hajui niandike nini. Nilikuwa naandika uso wangu. Lakini mke wangu akazipita, bwana twende kwa mchungaji. Nikasema utanipeleka kweli? Akasema yeye nitakupeleka. Tukapanda ice, lakini imekuja kishida shida. Basi katumkia pale nikaingia hapo. Magari yalivyokuja mara ya kwanza mimi nikaona mabadiliko. Nikaona mabadiliko. Sasa cha kushangaza hapo tulikuwa tunapiga sifa. Miguu ilikuwa imevimba hii. Sasa mimi nacheza. Nashukuru sana mchungaji.
Hebu ruka ruka sana. Katunzi huyo. Katunzi huyo. Katunzi huyo. Nimefunguli imani, imani.
Nimefunguliwa kwa imani, oh,
Nimefunguliwa.
kwa imani, kwa imani,
Kwa imani. Nimepona kwa imani.
kwa imani, hey, yeah, nimepona.
Nimefunguliwa kwa imani. Nimepona kwa imani. Nimefunguliwa. Piga makofi kwa Yesu.
Terenganja, terenganja wa Yesu. Katunzi amefunguliwa hapa bure. Alikuwa ameandika wosia wa kusema sasa biashara imefanya nini? Kandi bwange. Amen.
Amina.
Lakini sasa habari njema za mkutano, amefunguliwa.
Amina.
Kama tungelikaa Karagwe tu angefunguliwa?
Hapana.
Lakini watu waliojitoa wakaleta kama hivi wamemwokoa mzee Katunzi.
Ndio, ndio, mshukuru Mungu.
Na ule uchawi wote vitu vilikuwa amemfunga. Uchawi ukifungwa ni kama kifungo tu. Amefungwa miguu, amefungwa mikono, kila kitu kimefungwa, amekaa pale kama kuku anatarajia kuchinjwa. Sasa wachawi wakiona amepona hivi, watafurahia?
Hapana.
Watasema mchungaji Bati pepo, ana majini, Freemason ni wao wanaosemaga hivyo, wao ndio wachawi.
Ndio, ndio, ndio.
Maana wao kazi yao ni kuroga mtu. Basi sasa Yesu anayefanya kazi na Bishop Robert ni kuponya.
Amen.
Bure, hakuna pesa.
Amen.
Ni kwa jina la ni wewe mwenyewe tu kuamua kutoka kule Zambia, kutoka wapi ukaja unapona bure.
Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuambie mzee Katunzi, unayo furaha?
Ndio. Yaani mchungaji naye furaha nyingi sana. Lakini hata nataka kusema mimi watu walikuwa wanasema eti mchungaji Robert kuna watu wanawasuka na waweka pale. Bahati nzuri mimi sikujui wewe. Sijawahi kukutana na wewe. Mimi ni mkazi wa Kagondo. Na baadhi kuna watu wanaonifahamu kwa mimi ni mkazi wa Kagondo. Lakini ushuhuda mtu anaweza kajionia hapa hapa. Kwa kuwa nimefunguka kweli na mchungaji hatujuani atufanye nini, lakini mimi nawadhibitisha kwa kuwa nimepona.
Pona.
Namshukuru Mungu.
Piga makofi, piga makofi.
Na tena mchungaji kanisa hili, mchungaji wa kanisa hili, mchungaji.
Amen.
Unasikia mimi mchungaji wa tofali. Nitaahidi trip moja kuja kiwanja, trip moja ya tofali.
Haya. Katunzi kafunguliwa aende kufyatua tofali. Na wewe utafunguliwa urudi kwenye ndoa yako uliyokimbia. Utafunguliwa urudi kwenye biashara zako ambazo zimekufa. Utafunguliwa urudi ofisini kwako alikokufukuza. Lakini utafunguliwa uendelee kuuza samaki, uendelee kuuza dagaa, uendelee kuuza nyanya, uendelee kuchoma vitumbua kwa imani.
Funguliwa kwa imani, hey, kwa imani nimepona, yeah. Kwa imani mimi
Nimepona,
nimefunguliwa kwa imani, hey. Kwa imani, kwa imani.
nimepona kwa imani, nimefungulika. Wanasema mchungaji anataka hela. Msimu umefika sasa, nenda kutafuta hela. Hela ziko wapi? Sadaka utakayotoa hapa muda mfupi ndio pesa hiyo. Nimelipa gharama ngapi kuja na magari haya? Mamilioni. Kwa nini nisile hizo nje kutafuta shilingi 100 unayotoa kama sadaka au 1000? Ningekuwa nataka hela, huyu singeambia anipe hela. Lakini mzee Katunzi tuambie, umepona kwa pesa au bure?
Bure bure bure.
Waambie hawa.
Hata na majirani zangu waliko Kikigaze, Kagondo, Ishambia, Kangantebe, mje kwa mchungaji Robert ni bure kupona.
Mtazamaji wa Channel 10, hii ni Kanani Bible Church na hapa ni Kagera. Hii ni mikutano ya nje, miongoni mwa mikutano ya nje ambayo tumeanza kuifanya. Na huu ni mkutano wetu wa kwanza baada ya semina ya siku 5. Sasa tumeshukia Kemondo, tutakuwa Arusha, tutakuwa Ngote. Baada ya pale mwezi wa 9 tunakwenda Arusha, tunakwenda Babati Manyara, tutakwenda Arusha, kanisa letu liko Muliet Dampo. Baadaye tutakuwa Moshi, sehemu inaitwa Kae kwa siku 3. Kama unafuatilia upo kwa YouTube, mikutano imeanza ya hadhara, tunaenda hivyo. Lakini nitazunguka Tanzania nzima na nje ya nchi kumhubiri Yesu kwamba anarudi kuokoa watu. Nitazunguka, nitakuja kufanya mkutano mmoja mkubwa pale Gymkhana tena. Ujumbe ni mmoja, Ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo kwa sasa wakati watu wananitupia madongo, nyinyi niombeni. Bas, ukisimama sema Bwana mbariki Bishop Robert. Hiyo tu itakuwa imetosha mbele za Bwana. Wakati hao wananilani, wachawi wanataka kuniua, wamekaa vikao, wachungaji wamekaa vikao na wachawi na wengine mko humu. Mnafanya vikao kuanzia saa 8. Mmekuja kuchunguza hapa. Mshike jirani yako ambaye uramanya iwe murugia. Katunzi, Bwana Yesu akubariki. Aliyekulani majini yamrudie yeye.
Amen.
Atakayejaribu tena yarudi kwa familia yake.
Amen.
Kwako na mke wako kuwe na uzima, furaha na amani tele katika jina la Yesu.
Amen.
Mke wa Katunzi yuko wapi? Mke wa Katunzi yuko wapi? Aha. Njoo mama. Njoo mama, njoo mama. Hebu tuambie furaha ulionayo. Geuka hivi kidogo. Geuka hivi, eh? Tuambie.
Na furaha sana mchungaji. Yaani alikuwa ameshateseka, namvalisha nguo ya ndani mpaka suruali. Yaani alikuwa ameshateseka sana. Sana. Lakini sasa hivi yani nina furaha. Yani nina furaha sana sana sana.
Ndio. Umepona bure?
Amepona bure, sio hela.
Wala kukanyaga mafuta.
Hayapo.
Wala chumvi.
Ai, vipo vyote.
Kwa jina la?
Kwa jina la Yesu.
Hebu mkumbatie, umemwambia garuka msheja. Aha. Imani imefunguliwa,
Imani imefunguliwa kwa imani, nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
nimepona kwa imani, nimefunguliwa, nimepona kwa imani, nimefunguliwa. Haya, Bwana Yesu awabariki kwenye familia. Msikose kusali pale kanisa letu Kibarama, kwa sababu ili wachawi wasoroge tena.
Asante.
Ukisema nimepona, nimefunguliwa, ni sawa sawa na mbuzi kutoroka kwa muuza supu. Amen. Kwa hiyo sasa na wewe lazima ujue wakikuona umepona unasema namshukuru Mungu, utaki tena kuendelea, upo kwenye sanamu zako, unakuwa mbuzi wa muuza supu. Amen. Amua kubadilika totally kabisa. Yesu awabariki.
Amen.
Nenda zenu kwa amani. Makofi na vigelegele.
Kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa kwa
Ni huyo Katunzi. Huyo Katunzi. Huyo Katunzi. Huyo Katunzi. Huyo Katunzi. Kwa imani nimefunguliwa. Na mama, jina lako nani? Labda
Bwana Yesu asifiwe. Mi jina langu naitwa Eliana Maxon. Huyu mtoto niliye naye hapa ana miaka 4, hajawahi kukaa, hajawahi kutambaa wala kusimama. Na kula hali anakunywa maziwa tu. Alikuwa acheki. Nilipokuja hapa nikakaa hapa nikaomba, mtoto amecheka.
Umeona muujiza huo?
Ndio.
Miaka 4 mtoto huyo.
Ndio.
Hebu mgeuze hivi tuone vizuri. Mkumbatia kumbatia. Mgeuze hivi, mshike hivi. Mmemwona? Na shana nkeremeki. Miaka 4. Uchawi wamemfunga. Sasa
Na sina mwaka nimejifungua mtoto mwingine amekufa.
Maskini. Unakaa wapi?
Kemondo.
Kemondo. Sasa leo tunakuombea. Tunamfungua huyu na uzae. Unataka mapacha au mmoja mmoja?
Wa kiume.
Wa kiume. Haya.
Ndio.
Basi ulivyotamka hapa mbele ya hadhara na Mungu akupe wa kiume. Usiache kusali pale Kemondo.
Ndio.
Yaani ukiacha ni mbuzi wa muuza supu. Yesu akubariki mama, asante baba katika jina la Yesu wa Nazareth. Asante kwa mtoto huyu. Tangia dakika hii kifungo alichofungwa kilegee. Aseme, akae, acheke, ale, awe mtoto. Pepo toka. Majini toka. Kifungo legea. Furaha mama irudi tena kwa kumpa mtoto wa kiume. Pokea kwa imani. Enenda zako kwa furaha.
imani nimepona,
Nimepona Kwa imani.
Nimefunguliwa kwa.
Amen. Asante. Muda wetu umekimbia, shuhuda bado nyingi huko nyuma. Aliyepanda, weka mikono yako juu kwa imani. Ninaomba. Aliyepanda mbegu kwa imani, naomba. Baba, katika jina la Yesu, angalia kila mpanzi avune sawa sawa na alivyopanda. Katika Mwanzo tunaona Isaya alipanda kibakuli kimoja akavuna 100. Nawe umesema pandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana, asante kwa aliyepanda mbegu kwa imani, bariki biashara zake, bariki kazi za mikono yake. Bwana, adui anayeleta maradhi na magonjwa kula hela yake, kumalizia hospitalini, pharmacy, magonjwa haya yakome. Chuma ulete ashindwe. Kila mapepo ya kuiba hela yakome. Kwa jina la Yesu, Mungu akuinue, akubariki. Kama ni bodaboda, kama ni driver, kama ni mkulima, kama ni muuza biashara, kama ni mfanyakazi, Mungu abariki kazi za mikono yako. Pokea baraka katika jina la Yesu. Amen. Naombea wanafunzi, nyosheni mikono juu, nataka kufanya vizuri darasani. Mungu wangu, asante kwa watu ambao wanaenda shuleni tena wamekuwa wakifanya vibaya, matokeo ya hayawaridhishi, vifungo walivyofungwa vilegee. Tangu sasa akili zao zichanganye, wakashike namba darasani, waende mbali sana kutoka shule mbalimbali, wapige hatua hata kuchaguliwa katika vipaji maalum. Pokea. Sema napokea. Shusha mkono wako. Yeye ambaye anaota ndoto chafu wakati wa usiku, anakimbizwa baharini kwenye milima, anaota anaroga, anapaa juu, weka mikono juu wote wa namna hiyo. Niombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, Yesu awaondoe katika vifungo hivyo vya ndoto chafu. Mpokee baraka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema amen. Kila mmoja weka mkono wako juu sasa, tuagane. Kesho tunakutana pale saa 4 pale Kigarama. Ni Kigarama? Kibarama.
Pale Kibarama saa 4 kamili.
Aya, asante sana. Weka mikono yako juu kila mmoja. Yesu, asante kwa ibada hii, kwa mkutano huu. Mbariki kila mmoja anapotawanyika. Neno lako linasema utabarikiwa uingiapo, lakini pia utabarikiwa utokapo. Mungu awabariki, mkawatawale maadui zenu. Anayewalani, anayewabariki katika jina la Yesu. Amen. Kwaheri.
Utakaohitaji namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Kumbuka kuwahi mapema sana, utapata nafasi ya kumwona mtumishi faragha na kumshirikisha mahitaji yako. Wanahitaji namba ya simu kwa mawasiliano. Namba ya simu kwa mawasiliano, andika 0752
Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu we.
13 85 28.
Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako we.
Narudia 0752 13 85 28.
Bwana anatengeneza njia.
Kesho saa 4 kamili fika pale Kibarama kwenye orofa.
Bwana anatengeneza njia.
Hapo hapo utaona kibao kimeandikwa Kanani Bible Church.
Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako we.
Na watendakazi wenyeji, watendakazi tuko pamoja, tukutanike hapa kwa ajili ya usalama na kwa ajili ya utaratibu mwingine. Watendakazi msiondoke. Tunaagana na wageni alafu tunakutanika hapa. Waliochukua majina watendakazi wa kishao, ninaomba hayo majina mnikabidhi mahali hapa. Kabidhi, mkabidhi kwa wenyeji, msiondoke nayo majina yenu.
Hakuna jaribu lisilokuwa na mulango we.
Karibu sana wapendwa, tuonane kesho. Tunaonana watu kesho, sio leo.
Amekutengenezea njia
Kesho, kesho tukutanike Kibarama kesho.
leo we. Hakuna jaribu lisilokuwa na mulango we. Amekutengenezea njia kutokea leo we.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu waliotoka Bumbire, tuna usafiri pale Rushala. Tukutane Mwaloni pale Rushala. Kama umetoka Bumbire hauna pa kulala, tuko Rushala pale tuna boti. Kwa hiyo usilale huku, twende moja kwa moja. Umetoka Bumbire pale Rushala kuna boti imekusubiri. Barikiwe sana.
Naomba kidogo Samani kwa wale waliotokea Bukoba, kwa waliotoka Bukoba tunapatikana Nshambya, Kiabitembe.
Nshambya Kabitembe, pale unapopita machinjioni.
Ndoa yako haina amani mama,
Ibada zetu pale ni siku ya Jumatano jioni na Jumapili asubuhi.
ndoa yako haina amani baba,
Wanaotokea Bukoba tuko Kyabitembe, kata ya Nshambya, kila siku ya Jumapili asubuhi saa 3 na Jumatano ni siku ni kuanzia saa 9 jioni.
wamekubatiza majina mengi mama, wengine wanakuita tasa mama,
Karibuni sana, tuonane. Kesho semina inaanza asubuhi Kibarama Kibarama saa 4 kamili.
wengine wanakuita mgumba dada,
Kesho naomba wote tuonane pale, nitakuwepo.
Bwana anatengeneza njia, utapata mwana wako kama Sara, utapata mwana wako kama Ana baba. Najua Bwana, najua Yesu.
Mwana kutoka mna tobojo.